Ripoti ya leo ubaoni.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale unatusikiliza. Leo ni siku njema sana, siku ya Jumatatu, siku mpya ambayo tunaanza mkasa wetu mpya wa ndugu yetu anaitwa Maria. Maria ni Mtanzania mwenzetu, ameona ni vyema kuweza kushia nasi katika safari ya maisha ambayo amepitia, na hii ni baada ya kuweza kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Zebedayo ambao tumeukamilisha siku ya Ijumaa, na tunaamini kwa kupitia Zebedayo kuna mengi tumejifunza kama vijana na jamii nzima kwa ujumla. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, ni kufahamisha habari njema kutoka kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Na mimi nikwambie Airtel ndio mtandao wa kibabe kabisa. Airtel Tanzania wanakuambia sasa hivi wao wameamua kumfanya Mtanzania afanye kazi zake kwa spidi zaidi, na ndio maana wametuletea hii Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Hii itatuwezesha kudownload faster, kustream faster. Kwa sababu tu ya hii speed, sisi tumeamua, tumechagua kuhamia Airtel Super 4G. Hamia na wewe leo uweze kuifurahia hii kasi na uweze kufanya shughuli zako za hapa na pale kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Lakini kuambia kwa sasa hivi ukibadili laini yako kwa 4G una zawadi yako ya GB 7 ambazo hizi utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Sawa. Katika mchezo wa Mshindo Milionea, naomba ucheze bwana, cheza huu mchezo, ni mzuri sana na kushinda kwake ni kurahisi sana. Huu mchezo wa Mshindo Milionea, mimi nataka nikuelekeze namna ya kucheza kwa sababu rahisi. Uwe tu na shilingi 1000 kwenye simu yako, una buku hapo si una buku kwenye simu yako, basi buku yako inaweza kukuletea mamilioni ya pesa. Haya mambo bwana, sio kubabaisha, ni uhakika. Watu wanaondoka na fedha za kutosha. Ingia kwenye menu ya simu yako. Baada ya hapo chagua namba 4 ambayo hii namba 4 ni lipa bill. Alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937 au unaweza kuweka EFM. Alafu unaweka kiasi cha pesa ambacho sisi bwana tunaanza na buku. Si una buku kwenye simu yako hapa? Ifanye huo mchakato leo, utakuja kunishukuru baadaye bwana. Haya mambo ni mazuri sana. Sasa ukishafanya hivyo, ukishika kiasi chako cha pesa ambacho tunaanza na buku, basi unasubiri draw ya kipindi. Baada tu ya ripoti ya leo, basi moja kwa moja mshindi atapatikana hapo. Mshindi anaweza akawa ni wewe. Unachotakiwa kufanya ni kucheza mara nyingi kuweza kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Mshindo Milionea, tobo wa kiulaini. Asante. Na leo tunaanza mkasa mpya wa ndugu yetu anaitwa Maria ambaye ametuamini ripoti ya leo na kutuletea mkasa huu na kusudi kubwa zaidi tuweze kujifunza kupitia yeye. Na Maria anasema, naamini katika hiki nilichokipitia kinaweza kikawa na msaada kwa Mtanzania mmoja akajifunza yeye pamoja na familia yake. Basi nami Veronica nikukaribishe msikilizaji kwa moyo wangu mkunjufu, tuungane pamoja na tuyafahamu mengi zaidi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Maria. Maria anasema, nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania, ninaye babangu na mamangu pia. Na Maria anasema familia yangu ni kubwa kidogo, tumezaliwa watoto 20. Hii ni kwa sababu baba amekuwa na wake wengi. Katika maisha babangu amebahatika kuwa na wake watano. Maria anasema mamangu ni mke wa pili kuolewa katika ndoa. Na Maria anasema babangu katika mke wa kwanza alibahatika kupata watoto 8. Navyoelezwa kwamba babangu alipomoa mamangu alikuwa na shauku na kutamani kuwa na watoto wengi pia katika tumbo la mamangu. Lakini hali ilikuwa tofauti kwa sababu mamangu alipata shida kidogo ya matatizo ya uzazi, hii ikamchelewesha kuweza kupata mtoto. Naelezwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, bado mamangu alikuwa hajafanikiwa kuweza kupata mtoto. Mpaka ilipotimia miaka 5 ndo mamangu akaweza kunizaa mimi, yani mimi ndo nikazaliwa, nikaitwa Maria. Maria anasema wakati mimi nazaliwa tayari baba baada tu ya miaka 3 kuona mama hawezi kumletea watoto, alioa mke mwingine ambaye ni watatu, na mke huyo watatu ameweza kupata watoto. Kwa hiyo mke watatu wa baba ana watoto na mimi kuna watoto ambao nalingana nao kwa huyu mke watatu. Lakini yote ni mema, ninavyoelezwa siku zilizidi kusonga mbele mpaka mimi nikakua. Na mama aliendelea kuwa na nafasi yake kama mke wa pili hata kama aliweza kuchelewa kuweza kupata mtoto. Lakini bado baba alizidi kumheshimu na kumpenda na kumpa haki yake kama inavyostahili. Maria anasema kwa kwetu tunaishi wote kwa pamoja.
Yaani kuanzia bi mkubwa mpaka bibi wa mwisho kabisa, wote tunaishi katika nyumba moja. Kilichotutofautisha ni kila mmoja na boma yake. Nikisema kila mmoja na boma yake, na maana kama ni mamangu anapika mwenyewe, anafanya kazi zake mwenyewe. Kwa hiyo baba anakuwa na round tu ya kutembelea wake zake. Hii ni taratibu zetu za huku pindi mnapokuwa mmeolewa kama wake wenza. Hakuna kugombana, mnatakiwa mheshimiane, inabidi mpendane, msaidiane, japo waga sio rahisi kwa maisha hayo kwamba kupendana na nini, lakini haitaki mgombane, lazima mheshimu mme wenu, mumtunze mme wenu. Maria anasema unapoolewa kukwetu kwa taratibu zetu kama mke wa kwanza, kwa anapopatikana mke wa pili anakuwa kama ni msaidizi wa mke wa kwanza. Kwa hiyo anakuwa kama mtumishi wake, mtu ambaye anaweza akamsaidia kazi za hapa na pale. Maria anasema mimi napata ufahamu na kuweza kujitambua, tunaishi maisha hayo mimi pamoja na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtoto wa pekee kwa mamangu, lakini kwa baba ninao ndugu zangu wengine wengi. Maisha ambayo tunaishi huku ni maisha zaidi, ukifika umri fulani unatakiwa kuolewa, na kama ni kijana basi utapewa boma lako nawe utaoa. Sio maisha ya kutafuta elimu wala kuhangaikia elimu. Huku ni kuzaana, kula na siku zisonge mbele na maisha yasogee. Maria anasema nakumbuka sana mambo mengi katika safari ya maisha yangu. Maria anasema nakumbuka siku moja tulikuwa tupo katika boma yetu, mi pamoja na mama. Maria anasema baba aliweza kuja katika boma yetu, na baba alipokuja alikuwa anaonekana ni mwenye hasira sana. Maria anasema nilichokishuhudia ni baba kuweza kumpiga mama, kumpiga na fimbo kabisa kama mwanafunzi. Alimpiga sana na fimbo. Kumbe alikuwa tayari ameshaandaa fimbo nyingi kabisa, yani amezifunga kama kuni. Kwa hiyo alivyompiga ikaisha, akampiga ikaisha, na mimi nikajikuta niko peke yangu ambaye ndo napambania mamangu. Hakuna mtoto yeyote kutoka kwenye boma hapa aliweza kuja kwa ajili ya kuweza kumsaidia mamangu. Kila mmoja alikaa kimya. Na kuna maneno ambayo baba alikuwa akizungumza ya kwamba kila kitu nakupa wewe mwanamke, lakini hutosheki. Ni lini utakao utatulia kama wenzako? Hii ni sentensi ambayo nilimsikia baba akimwambia mama, na mama akawa anasema ni waongo, ni waongo, sijafanya hicho kitu mimi, nilijua tu walinitengenezea mazingira, lakini mimi sijafanya hivyo, kamuulize. Hizi ni sentensi ambazo nilimsikia mama akizizungumza, lakini baba alizidi kuwa kasira sana na kuweza kumpiga mama sana. Mimi kwa umri wangu na vile mwanamke nilikuwa tu nikimwambia baba mwache mama, baba mwache mama, lakini sikuwa na nguvu ya kuweza kupambana na baba, nikimzuia ampige mama sikuweza. Lakini baba alimpiga mama mpaka akatosheka. Mama alikuwa anatoka mpaka damu, sababu alimpiga maeneo ya mdomoni na fimbo mpaka damu zikawa zinatoka kwenye meno, kila sehemu alikuwa anampiga na fimbo. Yaani alipigwa kana kwamba ameiba pengine kitu cha thamani sana au amefanya kitu kibaya sana cha kustahili kupigwa kiasi hiki. Na baba aliondoka. Maria anasema niliumia sana, niliweza kuomboleza mimi na mamangu sana, japo katika umri wangu sikujua nini hasa ambacho baba alikuwa anamaanisha. Na Maria anasema basi tangu siku hiyo sikuwahi kumwona baba akija kwenye boma yetu, hata kwa ajili ya kuniona, hata kwa ajili ya kumwona mama. Ni kama mwanamke aliyetengwa, maana amekosea sana. Mara zote mama alikuwa akiniambia, mwanangu, usiogope, siku moja babako atakuja na tutaungana pamoja naye, wala hata usijali. Baba hakunijali tena. Hata nilipokuwa namuuliza mama ni nini hasa ambacho umemkosea baba, mbona baba hatutaki tena? Lakini mama alikuwa akiniambia wala hata nisiwaze, baba ana hasira tu kwa vitu ambavyo hana hakika navyo, lakini siku atakapojua ukweli atakuja na kuambatana pamoja nasi kama ilivyo desturi yake. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu Maria anatueleza, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu katika ripoti ya leo hapa EFM.
Ripoti ya leo ubaoni.
Maria anasema siku zilizidi kusonga mbele, mimi pamoja na mamangu tukizidi kuishi hapa bomani, lakini ni watu ambao kama tumetengwa. Nakumbuka siku moja nikiwa niko na dadangu ambaye yeye amezaliwa kwa mke wa kwanza, nilikuwa nimekosea kitu, akaniambia huna tofauti na mamako, huna tofauti kabisa na mamako, yani mnafanana na mamako kila kitu. Nikamwambia dada, kwa nini unaniambia hivyo? Kwani mama alifanya nini mpaka mimi kila kitu naonekana kama ni mbaya? Akaniambia ukamuulize mamako, kwani mamako hawezi kukueleza kwa nini anaishi hivyo sasa hivi kama yatima mjane? Lakini wala sio mjane, ana mume lakini hakuna mtu anamjali. Aliweza kuzungumza hayo dadangu mkubwa, lakini mimi sikujali. Tuliendelea na majukumu ya hapa na pale kama ambavyo tulikuwa tunapewa kila siku. Maria anasema kuna utaratibu huku kwetu, umri unapofika binti unatakiwa kuolewa, lakini mimi niliendelea kubaki nyumbani, sikuweza kuolewa. Ni kwa sababu baba ni kama ametutenga, ametususa, hatutaki tena. Na mama aliendelea kufanya shughuli zake kuhakikisha tunapata chakula, lakini tuko hapa bomani. Nakumbuka siku moja nilimkuta mama akiwa yupo katika hali ya unyonge sana. Hata nikamuuliza mama, mbona uko mnyonge? Mama akaniambia, ni kweli mwanangu, sijisikie vizuri. Mama alisema ya kwamba anaumwa. Na hapo toka baba ameacha kuja nyumbani imepita kama miaka 3. Haji kabisa nyumbani kwetu. Yeye ni mtu ambaye anapita kwenye nyumba za wake wengine na nyumbani hapa haji kabisa, na hata mimi pia anitaki. Na hakuna huduma yoyote tunapata, kila kitu anapambana ni mama yeye mwenyewe. Lakini mama haondoki, yuko hapa hapa. Nikamwambia mama, sasa kama unaumwa ni vyema sasa upelekwe hospitali. Mama akasema nitaenda tu mwanangu, usijali, nitaenda tu. Maria anasema kumbe sikuwa najua mama akimaanisha kwamba anaumwa, kumbe mama alikuwa na ujauzito. Na ikaja ikabainika ujauzito ambao mama yuko nao sio ujauzito wa baba. Naikumbuka siku hii siku zote katika maisha yangu, ambako baba kwa mara nyingine aliweza kuzungumza na mama, yani kumsemesha mama, kwa sababu ndani ya miaka yote 3 baba hajawahi kusema tena na mama. Yani ni mtu ambaye hazungumzi naye chochote miaka yote hiyo 3. Nakumbuka baba alisema, umenikosea mara ya kwanza nikakupa nafasi, lakini leo umekaa unahangaika na vijana, umepata ujauzito, unataka mimi nilee huyo mtoto? Hapana, utaondoka. Na unapoondoka utaondoka na mtoto wako ambaye yuko tumboni, na utaondoka na huyo binti yako. Sitaki uzao wako kabisa, maana ni uzao uliokuwa na laana. Baba alizungumza sentensi hiyo. Nakumbuka aliwaambia watoto wake ambao wa kiume watoe vitu ndani vinavyomhusu mama na aondoke. Ndivyo ambavyo ilikuwa. Vitu vilitolewa na ilibidi tuondoke. Kumbe mama akiwa hapa bomani, kumbe mama ina maana alikuwa na mahusiano na wanaume wengine tofauti na baba. Kwa hiyo kipindi chote ambacho baba yeye yupo amemtenga mama, mama alikuwa anahangaika na wanaume wengine. Kwa hiyo amepata ujauzito, baba yuko tayari kumwona mama akiishi hapa bomani kwake, na ili hali amepata ujauzito kutoka kwa mwanaume mwingine. Mamangu alionekana ni muhuni asiyetulia. Mama alijitetea akasema, umeniacha miaka 3 na mimi ni binadamu, ndio nimekukosea tena, lakini angalia mazingira ambayo nimekukosea tena. Baba alimwambia, nisije nikakuua, nilikuchukua kwa wazee wako kwa upendo tu, na kwa sababu wao walitaka nikusaidie, nikuondoe katika umaskini mkubwa mliokuwa nao, nikakuchukua nikakuleta huku mjini, umekuja kuishi, lakini leo unaendekeza tabia zako za uhuni zisizokuwa na maana. Siwezi kuwa na mwanamke kama we, maana nitakuua kwa mkono wangu. Mama yangu ilibidi aondoke pamoja na mimi, ndipo tuliweza kuondoka na kwenda kijijini sasa, kijiji ambacho mama yangu anatoka. Hapa tulipo ni mjini, japo kwa kawaida hata huku ni shambani, lakini kule ambako mamangu anaishi ni shambani, shambani ndani zaidi. Yani huko hakuna hata huduma za afya, hakuna kabisa. Bora huko kwa baba angalau kuna maendeleo. Maisha ya huku ni magumu isivyokuwa kawaida. Vyakula vya huku ni vibovu vibaya isivyokuwa kawaida. Mama ndiko mahali alikoenda kukaa na kutunza ujauzito wake. Unajua sasa nimekuwa, Hata nikamwambia mama, tutaishi hivi mpaka lini? Kwa nini usimwombe baba msamaha turudi tukaishi kule, maana kule kulikuwa na maisha mazuri kuliko huko. Lakini mama akasema haiwezekani, babako ameshanikataa nami nikukataa na wewe pia, sina namna nyingine, vumilia tu mwanangu. Mama aliweza kutimiza ujauzito wa miezi 9 na mamangu akajifungua mtoto mwingine ambaye huyu alikuwa wa kiume. Kwa nikawa nimepata mdogo wangu wa kiume, utofauti mimi naye ni baba, lakini mama mmoja. Sikuwahi kumjua baba wa huyu mtoto ambaye amezaliwa. Mtoto akiwa amefikisha miezi 6, nakumbuka kuna siku moja tulipata ugeni. Alikuja baba moja, na mimi nilipomuona baba huyu nikawa kama ni mtu ambaye ninamfahamu kwamba huyu ni nani, mbona kama sura yake sio ngeni sana. Mama alimkaribisha kwa furaha, aliweza kukaribia, lakini bado najiuliza huyu ni nani, mbona kama mimi namfahamu, lakini nikawa sijui nimemuona wapi. Mama aliweza kunitambulisha kwamba ndiye baba wa mdogo wangu. Na hata nikamuuliza mama, mbona kama mtu huyu namfahamu? Mama alisema utamjulia wapi huyu, huwezi kumfahamu. Na Maria anasema baadaye nikakumbuka huyu baba nilishe kumuona kule kwa baba. Huyu ni mmoja kati ya marafiki wa baba ambaye nilishawahi kumuona naye. Lakini sikuweza kumwambia mama, niliweza kunyamaza tu. Lakini mama alikuwa na furaha sana baada ya baba wa mdogo wangu kufika hapa nyumbani. Aliweza kutuletea vitu mbalimbali, na kwa maelezo ambayo mama alisema ya kwamba amekuja kwa ajili ya kuweza kutuchukua mimi pamoja na mtoto wake pamoja na mama, atuchukue twende tukaishi pamoja naye. Ndicho kitu ambacho mimi nilisikia mama akisema na akimwambia bibi. Pengine umri wangu haikutosha kuelezwa kila kitu, niliyafahamu hayo machache ambayo nakueleza. Maria anasema kweli huyu mtu aliweza kukaa siku 3 hapa, huyu baba. Anakumbuka siku ya 4 niliambiwa kwamba na mimi nitaanza safari pamoja nao, lakini mambo yakawa tofauti. Huyu baba alibadilisha mawazo, akasema kwamba ataondoka na mama pamoja na mtoto wake na mimi nitabaki huku. Baada kama ya mwezi mmoja watakuja kunichukua. Lakini mimi nilimwambia mama, kwa nini kuniacha huku? Uliniahidi ya kwamba mama tutaondoka pamoja, kwa sababu sijawahi kupenda maisha huku kijijini, ni magumu sana, magumu, hakuna maji, magumu, hakuna umeme, magumu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikanifanya nifurahie na kusahau kule maisha niliyokuwa naishi kule kwa baba. Baada ya mama kuonyesha msisitizo kwamba nitabaki hapa, nikaambia mama, hapana, naomba mimi unichukue unipeleke kwa babangu, najua babangu hawezi kuniacha. Akaniambia hujamjua babako, alishatususa, hatutaki tena, hata ukienda upige magoti hata kupokea. Ameshazungumza wewe ni mtoto wa laana siku nyingi, kwa sababu umezaliwa na mama ambaye mimi kwake naonekana kama nina laana. Tulia hapa mwanangu, ahadi ninayokupa ni kweli, mimi nitarudi nitakuchukua. Na bibi pia aliweza kunibembeleza kwamba ni kweli ambacho mama anasema. Nikamwambia sawa, haina shida, nitafanya hivyo kama ambavyo mama unasema. Maria anasema kweli nilibaki kijijini na mama aliweza kuondoka pamoja na huyu baba ambaye huyu ndiye baba wa mtoto, yani wa mdogo wangu. Waliondoka na mimi nikabaki hapa na bibi. Niliweza kukaa mpaka mwezi ukaisha, simuoni mama, simuoni huyo baba mdogo ambaye alisema atakuja kunichukua. Nikamwambia bibi, mimi nataka kuondoka niende kwa babangu. Bibi akaniambia babako hawezi kukupokea. Nikamwambia kwa sababu gani, na kati yule ni baba yangu au mimi na baba mwingine? Bibi akasema mwenyewe tu babako hajawahi kuamini kama wewe ni mtoto wake, akimtuma mama yako kutokuwa na utulivu, na kwamba pengine ameweza kumleta mtoto akisema wakati sio wa kwake. Nikamwambia bibi, nataka mimi niende zangu kwa babangu. Nilizidi kung'ang'ania kutaka kwenda kwa baba, na ikapita mpaka miezi 3, simuoni mama, simuoni yule baba, hamna mtu yoyote. Nikamwambia basi bibi, naomba uniruhusu hata niende kwa mama, nikamwambia kwamba mimi nataka kwenda kwa baba. Lakini haya yote sikuweza kujibiwa wala sikuweza kupatiwa msaada. Sina pesa ya kuweza kunitoa hapa kwenda popote. Lakini nilikuwa sina namna, nilianza kuzoea kuishi na bibi mpaka mwaka mmoja ulipita, sijamuona mama, sijamuona yule baba mdogo, wala sijamuona baba, na sina hela yoyote ya kusema initoe niende kule nikamwone baba. Huku kijijini hakuna mzunguko wa hela kabisa, maisha ni magumu sana huku. Nilizidi kuishi na bibi na bibi alizidi kuzoea uwepo wangu. Basi siku zilizidi kusonga mbele.
Ripoti ya leo ubaoni.
Na mapema pia naomba nikukumbushe rafiki yangu, leo mshindi anatoka. Baada tu ya ripoti ya leo katika mchezo wa mshindi wa milionea, mshindi anatoka. Sasa mshindi anaweza akawa ni wewe. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucheza zaidi. Hivi sasa hivi ninavyokuwa katika ripoti ya leo, wewe chukua simu yako, anza kucheza mchezo wa mshindi wa milionea ambao unaweza kukuwezesha wewe kuwa milionea. Haya mambo sio babaishaji, haya mambo ni kweli kweli. Watu wanaibuka na vitita vya fedha. Sasa mimi nakupa huu mchongo kwa sababu na uhakika nao, na wewe unaweza ukapata hii nafasi ukasema, Vero asante, maana umenipa mtonyo wa maana. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kucheza mchezo wa mshindo milionea. Nenda kwenye menyu ya simu yako hapa sasa hivi unanisikiliza, alafu sasa chagua namba 4. Ukishachagua namba 4, namba 4 inaonyesha lipa bill. Baada ya hapo unaweka namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni ni 32 11 11. Baada ya hapo tunaweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni 937 au EFM. Baada ya hapo tunaweka kiasi cha pesa, na kiasi ambacho tunaanza nacho ni buku. Una buku kwenye simu yako sasa hivi, fanya hili zoezi, utanishukuru baadaye nakwambia. Baada ya hapo tunasubiri draw ya kipindi, na draw ya kipindi ni baada tu ya ripoti ya leo. Hatuchelewi, mambo hayachelewi. Kwa hiyo leo mshindi anapatikana muda mfupi kutoka sasa. Mshindi anaweza akawa ni wewe. Cheza mara nyingi zaidi ili uweze kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Mshindo milionea, toboa kiulaini. Maria anasema siku zilizidi kusonga mbele. Nakumbuka siku hiyo niliweza kuamka asubuhi nikawa na msongo sana wa mawazo. Nikamwambia bibi, mimi nitaishije siku zote huko? Bibi akaniambia nisijali, kwa sababu sasa hivi mimi nimeshapata mchumba. Nikamwambia bibi, mchumba gani? Akasema kuna kijana wa mzee pale, akimtaja mzee mmoja ambaye yuko pale mtaani, kijana wake yuko mjini. Sasa kijana wake anataka kukuoa, amekupenda, anataka kukuoa. Nikamwambia ameniona wapi? Akasema mjukuu wangu, shughuli zote hizi unazozifanya, umetoka umeingia, watu wanakuona, amekupenda, anataka kukuoa. Bibi ndivyo alivyoweza kuniambia. Nikamwambia bibi, hapana, mimi sitaki kuolewa, maana najua hapa nitaolewa, nitaanza kupelekwa kwenda kuchunga ng'ombe, nitapewa eneo kwa ajili ya kulima, nitaanza kuzaa watoto katika maisha magumu ambayo nimeona wazazi wangu wakihangaika, nimeona ndugu wakihangaika na hayo maisha. Mimi sitaki kuolewa, mimi nataka niende kwa baba. Bibi aliniambia hakuna mtu ananitaka mpaka sasa hivi, na ndio maana uko na mimi. Mama yako sasa hivi kule ana mji wake. Kwa hiyo mama yako aliambiwa achague kama anataka aende kuanza maisha pamoja naye au akuache wewe. Lakini kwa sababu hawezi kupeleka kwa baba yako, ndio maana akakuacha wewe hapa. Kwa hiyo wewe lazima pia ujitengenezee maisha yako, ujitengenezee na wewe kesho yako, kwa sababu hakuna mtu atakaye kuhangaikia kesho yako zaidi yangu mimi. Haya ni maneno ambayo bibi aliniambia, akazidi kunibembeleza kuhusu huyo kijana. Kweli kijana yupo ambaye naambiwa mimi anioe, na nakumbuka huyu kijana hakuishia tu kuzungumza na bibi na nini, yani wazee wake kuzungumza na bibi, alinifuata na kunieleza kwamba mimi amenipenda, anataka kunioa. Mimi nilimwambia mimi siko tayari, mimi unavyoniona sasa hivi napambana niende kwa babangu. Akaniambia mimi naweza nikakusaidia ukaenda kwa babako, niruhusu tu, nikubalie tu nikuoe, na mimi nitakapokuoa hutaishi kama wanawake wengine ambao wanaishi huku, tutaenda kuishi mjini. Akaweza kunitajia eneo ambalo tutaenda kuishi, kwa sababu huku ni shambani, kwa hiyo tutaenda kuishi mjini, yani ni mjini katika mkoa huu, mjini kabisa ndo tutaenda kuishi. Maria anasema haya yote nilimkatalia, nikamwambia hapana, mimi siko tayari. Kwanza sikumpenda kabisa, sikumpenda muonekano wake, vile anavyoongea, hakuna chochote nilichompenda. Na nikamwambia bibi, mimi sijampenda kabisa huyu. Lakini bibi akaniambia sisi wanawake hatuolewi kwa kumpenda mwanaume, sisi tunaolewa kwa sababu tunapata mtu anatupenda, tunapata mtu anatujali. Upendo utaenda kuzaliwa huko huko ndani ya ndoa. Bado nilizidi kumkatalia bibi. Na mwisho bibi aliniambia kama ndo hivyo hutaki, Siwezi kukulazimisha mjukuu wangu, hata mimi nitafurahi tuendelee kukaa pamoja hapa. Na mimi nikamwambia bibi, kama ni hivyo bora tu mimi nikae, lakini kuliko kuolewa na huyu mwanaume. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Maria. Maria anasema, nakumbuka baada kama ya mwaka mmoja na nusu ndo siku ambayo mamangu aliweza kuja nyumbani kuja kunitembelea mimi pamoja na bibi. Nilipomwona mama nililia sana. Nikamwambia mama, wewe hujawahi kuongea ukweli hata siku moja. Kwa nini uliweza kuniacha hapa na kuniahidi vitu vya uongo? Mama akaniambia, nilisikia umepata mwanaume na umekataa kuolewa. Mimi nilijua huyu mwanaume utamkubali, tuje tukamilishe hapa uweze kuolewa uwe na mji wako. Wewe unataka kung'ang'ania miji ya wenzako. Mimi huko tayari niko na mume wangu, na mume wangu anataka mimi nikae na watoto wake pamoja na mtoto wangu na wala si vinginevyo. Nikaambia mama, kwa hiyo umemchagua huyu mwanaume na hujanichagua mimi? Mama akaniambia, huwezi ukanielewa, utakapokuwa ndo utakaponielewa. Lakini kwa maelezo ya mama ya kwamba amekuja kunisalimia, amekuja kuniona, nikamwambia basi mama, naomba unisaidie niende kwa baba, naomba hata pesa kidogo niende kwa baba. Lakini bado pia mama alisema huwezi ukapokelewa na babako kwa sababu tayari alishatususa, kama siku atakuhitaji atakutafuta. Ndivyo ambavyo mama alizungumza, kuonekana kutokujali lolote na hayuko tayari kwa lolote katika kunisaidia. Ila nakumbuka aliweza kuniletea nguo za kuvaa na vizawadi vya hapa na pale, na kwa sababu nilikuwa nimeshazoea hapa kijijini, mama aliweza kuondoka na nikawa nimejua ukweli kwamba mimi kumbe sitakiwi kukaa na mama kwa sababu yule baba hanitaki, anataka tu akae na familia yake. Maria anasema toka mama ameondoka ilipita kama miezi 3. Nakumbuka siku moja nikiwa hapa hapa kijijini niliweza kukutana na watu ambao niliona kama ni wageni sana hapa kijijini, kwa sababu niliweza kukuta wazungu wawili wamekuja huku kijijini. Sasa unajua kijiji chetu ni kijijini sana, kwa hiyo wazungu kuonekana yani kama ni kitu cha ajabu, kila mmoja anataka anashangaa, mzungu mzungu mzungu. Kila mzungu unayemuona unajua ana hela, kitu ambacho sio kweli, lakini kwa kipindi hicho kijijini kwetu ulikuwa tunaamini hivyo. Kweli wazungu walikuwa wanasaidia saidia watu kutoa misaada kama nguo, wanasaidia watu viatu na nini. Kwa na mimi katika kusaidiwa niliweza kuzungumza na mmoja wao ambaye alikuwa yeye ni Mwafrika, anaongea Kiswahili vizuri. Niliweza kumwambia jina langu naitwa nani, nikaambia mimi naomba msaada. Ndipo nikaweza kumueleza huyo Mwafrika nisaidiwe nauli nitoke huko kijijini niweze kwenda kumfuata baba. Kwa nikamweleza jinsi ambavyo niko nakaa na bibi yangu, maisha yamekuwa ni magumu sana. Kwa mimi nataka niondoke niende kwa baba angalau nikapate msaada ambao utakuja kunisaidia mimi pamoja na bibi yangu. Sasa wakaniambia utawezaje kumwacha bibi yako na ilhali ni mzee anahitaji msaada? Nikamwambia hapana, bibi yangu yeye yani familia kubwa anayo, tuko tunaishi hapa hapa kijijini. Kwa hiyo sio kwamba mimi tu ndo naweza nikamsaidia bibi, tupo tunaishi kwa kusaidiana na ndugu wengine. Ndio maana mimi nataka niende kule kwa baba angalau niweze kupata msaada, kwa sababu natamani kusoma. Wakaniambia mpaka umri huo hujui kusoma na kuandika? Nikasema ndio, sijui kusoma na kuandika. Na kwa kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 15. Niliweza kuwabembeleza na kumuomba sana. Akaniambia sawa, tutakusaidia. Wakanipa maelekezo niende kesho yake. Kweli nikaenda kesho yake, nikaweza kueleza tena zaidi. Wakaniambia sawa, watanisaidia. Nikaambia nashukuru. Sijui kusoma, sijui chochote, ila hela nazijua. Basi kweli kama ambavyo nilikuwa nimeomba msaada, kweli wakaweza kunipatia msaada, wakanipatia pesa. Waliponipa hizo pesa, walinipa sanduku la posta, wakaniambia chochote unaweza ukatushirikisha kinachoendelea, umefikia wapi, utatuambia. Na mimi kwa sababu sijui kusoma, hata kile kikaratasi nilichopewa sijui kimeandikwa nini, lakini nikakichukua na zile pesa, nikamwambia bibi nilivyofanikiwa, nilivyopambana. Kweli baada ya hapo mimi nikawa nimefanikiwa kupata hiyo pesa, na nikasema bibi, naanza safari ya kwenda kwa baba. Haya anatueleza maneno ndugu yetu anaitwa Maria. Kwa nini Maria anatueleza haya? Karibu tuyafahamu mengi zaidi ambayo Maria anashare nasi katika safari ya maisha yake. Kesho tutapata nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza na asante kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Basi kesho tutaendelea pamoja. Asante.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G. Kinye kinye, nilikwambia chuma kishiko hivyo. Angalia huku, kila shiko hivi.